Karibu sana Happy Housekeeper ndugu zangu, asante sana kwa sapoti yako na kushukuru kwa kusubscribe, kwa kulike na kushare na kucomment na kurudi tena kuendelea kuangalia video zangu. Jamani, huu ni upendo wa agape. Asanteni sana jamani, sio rahisi mtu ukatengeneza video alafu watu wakaja wakaangalia, sio rahisi. Ninakushukuru kwa sapoti yako, unanifanya nizidi kusonga mbele. Guys, welcome back to Happy Housekeeper. Thank you so much for liking, subscribing, sharing and commenting. It's not easy to record and someone watches it. When you go and come back, you remember me and watch. I feel good. I feel good. I feel good. I feel good, guys, because you are strengthening, you are making me to keep going and going. Am I live? This is not live, guys. Is it live? If I'm live, tell me. I will have to make it invisible because this video is not meant for today, guys. Hii video sio ya leo. Ni ya, yani kama niko live nimevuruga. No, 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 late. Wait, wait. Wait, wait. So guys, leo nina, jamani, kwani niko live? Mi nimefanya hii ya kustream. Nitarekebisha baadaye. Basi bwana, leo nimeamka zangu, nimefanya shughuli zangu, nimemaliza. Kwanza kabla ya hapo, nianze na hii story. Jinsi gani watoto walivyo na changamoto. Nianze na hii story. Okay? Kabla sijaingia kwenye hiyo point ya mtoto kukataa kwenda shule leo. Basi nimemwamsha Hamudi na dada yake, mwingine alikuwa ameshaamka, mwingine bado analala. Basi tumeamka mpaka jikoni. Haya, kunyweni chai saa 4 kasoro. Kunyweni chai ili mjiandae tuende wapi? Shule. Basi mtoto yule baada ya kunywa chai anasema anaumwa. Anaumwa nini? Nikashangaa mtu anajikoolesha, yani amefake ugonjwa. So guys, when my Hamudi woke up today after having breakfast, he was pretending to be a sick person. He was trying to fake a fake cough, coughing like he is sick. And I was like telling him, no, you are faking, stop that, stop that. Kwa hiyo nilikuwa namwambia acha, usifeki, usifeki. Basi nisiendelee na hii story kwanza, nirudi nyuma. Niseme tu, sipendi kusema hivyo lakini nataka niseme. Guys, let me go back to another story. I will change this story. Ni kweli kuna muda mtoto anaweza kawa anaumwa na akakataa kwenda shule, lakini utamwangalia. Kwa mfano mimi watoto wangu wakiamka, kama ni mgonjwa hataweza kula chakula cha asubuhi. Guys, you have to be very, very careful. If a kid is sick, he or she will not be able to eat. Like my kids, if they are sick, they will not enjoy the breakfast. In that case, I will know. If it's fever, I can feel them and I will understand. Kama ni homa, nitamgusa, nitajua kweli huyu anaumwa. Okay? Sasa kuna story moja, kaka yao alifariki kwenye basi. Nilisimuliwa hii na mama yake, na wenyewe walisema kaka yetu alifariki kwenye basi. Nikajiuliza alifariki vipi kwenye basi? Ilikuwaje? Wakaniambia alikuwa na wenyewe hawakujua kama mtoto alikuwa anaumwa. Lakini nilisikia hii kwa mama yao mdogo. Wakasema tu alikuwa kwenye basi, wenzake wote walishuka, halafu yeye akabaki kwenye basi amesinzia. Dereva hakujua kama kuna mtoto amebaki kwenye basi, akafa mle. Guys, na hakukuwa na nani yule, wale wasimamizi wa kwenye mabasi hawakuwepo siku hiyo. Naamua kuongea hii story kurelate na hii story ya Hamudi kuumwa. Kwa hiyo basi hakukuwa na mfanyakazi kwenye ile basi na dereva hakujua chochote kama kuna mtoto amebaki kwenye basi. Bahati mbaya kaka watu wameenda kulipaki gari mpaka Muda ulivyofika, mzazi anatafuta mtoto hamuoni, kwenda kuangalia, baadaye ndio anagundua kwamba mtoto amekufa kwenye basi. Sasa mamake mkubwa naye alinisimulia hii story. Alisema kwamba mtoto alikufa kwa sababu alienda shule anaumwa, halafu alipewa sijui labda Panadol, ndio maana labda alisinzia kwenye basi. I will translate this to English. Housemates, you have to be careful. Why I have put this story of Amudi today acting to be sick and bringing this brother's topic. They said these kids, even their mom told me that her first son died in the bus and there was no nanny in the bus, no one to look after the kids. You know, every bus sometimes they have someone to look after kids. So that day there was no that person, okay? There was no supervisor, let me put it in that way. There were no supervisor in the bus, and this driver, he didn't check if there was a kid in the bus. The kid died. I'm sorry to say this, okay? So later on, then her parents were looking, then they found out that the kid was sleeping in the bus and he died there. Okay, guys? So her aunt said because Shagala left this kid to go to school when she's sick, when he's sick, he gave him maybe Panadol that made him to fall asleep. Guys, you understand this? Yani, I can't get this. Yani, I can't get this. Like when the kids were going, they were getting out, they didn't realize that there was a kid in the bus sleeping. So why I say this point? Why I have said this point? Kwa nini nimeamua kusema hii kwamba Shagala ametuhumiwa hapa kwamba alimuachia mtoto ameenda shule akiwa anaumwa na alimpa labda Panadol, mimi sikuwepo. Hiyo ni story ya aunt shangazi yake. Kama ni kweli kina Shagala, mtoto akiwa anaumwa jitahidi umcheki vizuri. Ukiona kabisa mtoto analalamika, sitaki kwenda shule, siwezi kwenda shule, sijisikii vizuri, mamake hayupo, mpigie simu mamake, mueleze. Okay? Shagalas, you have to be careful. If you are blamed, if she was blamed that this kid died because of her mistake, so if the kid is complaining that she cannot go to school, you really have to check. Huh? Check and check. After maybe he has refused to eat, she has refused to eat, you will say, okay, maybe she is sick or he is sick. But if a kid has eaten and he's playing, you let her. You just listen to her and say, okay, okay, finish breakfast. If he has eaten the breakfast and he's playing, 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 you see that is a tricky. Yani kama ameweza kula, halafu anacheza anarukaruka, ujue kabisa huo ni mtego, huo ni mchezo, anataka asiende shule. Okay? Sasa mimi nimeamua kusema hii point ili kina Shagala tuwe makini. Mpigie mama yake, mueleze kwamba mtoto leo anajisikia hivi na hivi hivi, hawezi kwenda shule, anasema hata kula chakula labda ameshindwa. Utamjua tu mtoto akiwa mgonjwa, utamjua. Basi naondoka kwenye hiyo point, nakuja kwenye point ya Amudi wangu leo. Alivyokuwa anajikolesha, nikawa namwambia acha, usinidanganye, najua kabisa hauumwi, huo ni uongo. Hapo ameshamaliza kunywa chai. Basi nikawa na dada yake, nikamwambia, wote tuko wote hapo, yeye Amudi na dada yake, nikamwambia kama mtu anaumwa, anawezaje kunywa chai? Naongea kama utani, anawezaje kunywa chai? Anawezaje kuamka kutembea mpaka hapa? Wagonjwa kabisa, wagonjwa hawawezagi hata kunini, hawawezagi hata kutembea, hawawezi kula, hawafanyi kitu chochote, wamelala tu, yani hata kuangalia TV hawawezi. Naongezea, unaweza kumwambia hivyo mtoto, hata kuangalia TV hawawezi, hata kuchezea paka hawawezi, wanakuwa wamelala tu. Sasa mgonjwa inakuwaje? Guys, so I was talking to Hamudi's sister and telling her, if someone is sick, how can she eat? How can he eat and walk and play? Eh? How? And if your kid is faking that, tell them, how can you be sick and you are watching, you are playing, you are doing this and this? You understand? Just try to do this and see what happens. You know, Amudi was acting this because he has already had breakfast. So I just wanted to see. Then later I saw him, because I said someone who's sick cannot walk. He started doing like this. Nimecheka vileo. So because I said Someone who is sick cannot walk. Unajua alikuwa anafanyaje? Anatembea hivi. Anajivuta hivi. Nikamwambia hata ukifanya. So I told him, even if you do that, I told you a sick person will not walk, will not scroll. I'm adding another point. They will not scroll. You know, when the sick people, they can't walk, they put them on wheelchairs. They can't walk. Eh? Nikamwambia ni mgonjwa akiumwa amezidiwa, hata kutembea hawezi. Anawekwa kwenye ile toroli la wagonjwa lile. Kwa hiyo umefikia hiyo hatua? Eh? Umefikia hiyo hatua? Anajifanya anavuta, anajivuta vuta, akaja kukaa kwenye kiti hapa. Baadaye nikamwambia hivi, Hamudi, ninajua hauumwi. Na kama unaniongopea, baadaye ukirudi kutoka shule hatuendi dukani. Nilivyosema hivyo, na huyu dada yake alikuwa amekaa hapa na msupport, sema yes, yes. Hutaenda dukani na sisi. Nikamwambia mimi nitaenda na Ala tu, dada yake. Nikamwambia nitaenda na Ala tu. Kwa hiyo nilivyosema nitaenda na Ala tu, akapata yani ile hamu ile ya kwenda kuoga bana. So when he was sitting here watching the TV, I told him, if you are faking that you are sick, when you come back from school, I will not go with you to the shop. And her sister was supporting me like, yes, you'll go with me happy only, okay? Yeah, I said yes. But I don't have money. I said, don't worry, I will buy for you. Ananiambia hana pesa. Nikamwambia usijali, nitakununulia. Nitakununulia kitu kidogo. Sasa nikamchukua Hamudi, nimeenda kumuogesha huko juu. Baada ya kumaliza, nimemvesha nguo, nimempa remote, nenda kaangalia TV haraka, kaangalia TV kabla wenyewe hawajaja kuangalia movie zako, eh? Sawa. So after that Hamudi was okay to take shower. He agreed. Eh? So I helped him take shower and put on. Then I gave him the remote. I told him, go and watch your movie quickly before they come. Okay? He said, okay. Then he ran to the TV. Now, when I was downstairs, Ala and her sister Sarah, they were fighting. Just exchanging words, eh? Nilivyokuwa chini, najua kwamba huyo Ala yuko juu anaoga. Kwa sababu Hamudi tayari inabidi aingie mwingine kuoga. Kumbe Ala na huyo dada yake Sara wanagombana. Ni maneno tu wanarushiana rushiana. Baada ya kurushiana yale maneno, mama yao anatoka anaenda kazini. Wakabidi waripoti kwa mama yao. Mama yao alichofanya akasema basi ombeane msamaha. Huyu Sara mkubwa, Ala mdogo. Sara akakataa akasema no, unisikilize kwanza ninachoongea. Yaani hao watoto hatari. Eh? Akampa nafasi ya kuongea. So guys, when I was downstairs, I thought Ala is taking shower. But instead of going to the shower, they were having this exchanging words, and it made Ala feel bad. She didn't feel good. Then their mom were coming down, going to work. They had to report it to their mom. Their mom told them, you have to apologize to each other. Then this Sarah, because she's elder than Ala, she said, no, I will not apologize to her. Let me talk first. You have to listen to me, mom. Then she said, okay, talk. I think they didn't agree on each other. They didn't apologize to each other. Me, I was down. That thing made Ala to be angry. She got angry. She left taking shower. She came down. And I'm in the kitchen preparing for madam for coffee and everything. I found her here watching. I told Ala, I thought you are taking shower. Why are you here? She said, Mama made me angry, so I am not going to school. I said, what? You're not going to school because Mama, school because Mama made you angry? I said, no, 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 no. Yes, yes. She started now telling me other stories. They are calling me names. They are calling me Lulu, Luli. It's not my name. I was born called Ala. Why can't they call me this? She's just bringing this a lot of things so that she can find excuses not to go to school. Umeona, wakati namwandalia mama yao, yes, Ala amekaa hapa anaangalia TV. Mimi nikajua anaoga, si niko jikoni. He, namkuta amekaa, namuuliza vipi, mbona hujaenda kuoga, umerudi umekaa hapa? Akasema mama amenikera, mama ameniudhi, siendi shuleni. Nasema he, Uendi shuleni? Nikamwambia hapana. Sasa nikamsogelea hapa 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 nilipokaa, yeye amekaa pembeni kwenye kona, mimi hapa. Nikamwambia hey, haya, anza kueleza. Anaeleza mama alivyomkera, kwa sababu ulivyoongea huko juu hakufikia mwafaka. Mama amemwambia muombeane msamaha, hawataki. Hamna anayetaka kujishusha. You know? So she was explaining to me all these issues. Then I told her, you know what? When you told me to go with you to the shop, didn't I listen to you? Baada ya kunisimulia haya yote nikamuuliza Ala, wewe ulivyoniambia mimi nikusindikize dukani, nilikataa au nilikubali? Sikukusindikiza dukani? Sasa naomba leo unisikilize. Saa hizi naomba unisikilize mimi. Achana na hayo yaliyopita, mama amekukera sijui nini. Achana na mama, achana na Sara, achana nao. Nisikilize mimi, nakuomba nisikilize. Akawa nimempa kama nani, yani nafasi ya kuongea na kuongea huko analia. Mama yuko ofisini anakunywa chai, anamsikia. So she was starting to expressing and saying all the things, and her mom was in the office. Later I told her, if you don't want to go to school, go and tell your mom in the office that you are not going to school. Na mimi nilitumia hiyo advantage, nikamwambia wewe kama hutaki kwenda shule nenda kamwambie mama kule ofisini saa hizi kwamba hutaki kwenda shule. Yaani aende amwambie ili hii kesi isiwe kwangu tena. Yaani hata kama ikitokea hajaenda shuleni leo, basi kosa liwe kwa mama yake. I really told her. Eh? Bwana bwana, kumbe niko live jamani, hii video. Zubeda, kumbe upo. So I told her, Ala, yani if you don't want to go to school, go and tell your mom, because I don't want to get involved. I wanted this issue, her mom to solve it, because I'll be blamed guys if she doesn't go to school. Yani kama hataenda shuleni itakuwa kosa langu mimi, sijamshawishi mtoto sijui nini. Basi nimetumia muda hapa kama dakika 20 na mconvince kwenda shule. Kumbuka hapo Hamudi ameanza kusema anaumwa, anashindwa hata kutembea. Nimecheka sana. Nimecheka sana. Namshika mkono naenda naye juu, yani anajifanya anachechemea. Nikamwambia stop. I'm holding his hand, is pretending like he cannot walk properly. Say, hey, stop. Beatrice Masasi, jambo, mambo vipi? So guys, Zubeda, Beatrice. So nimeshamshawishi Ala, amekubali kwenda kuoga. Tumefika juu, Sara yuko huko juu. Maana yule kwa anagombana ni Sara na Ala. Majina yao yananichanganyaga. Basi nimeenda naye chooni mwenyewe, nikasema huyu nikimwacha hapa haendi kuoga. So I had to go with her to the toilet, to the shower. I helped her to take off the malavis, the clothes, and take futa, the towel. Then I helped her to take shower. Nikaenda naye chooni, nimemtoa nguo, nimemuogesha, nimemchukulia taulo. Yani yote hii tu akubali kwenda shule. Eh? Tumemaliza kule, tunaingia kule chumbani kuvaa. Tumemkuta Sara. Nikamwambia Ala, yani leo utacheza na paka. Sara hatacheza na paka. Akafurahi. So I told Ala that today you play with the cat. Sarah will not play with the cat, okay? She said, okay. Okay. So tumeenda tunavaa nguo pale. Akamwambia Sara, akamwambia Happy ameniambia kwamba mimi nitacheza na paka, wewe hutacheza na paka. So Ala told Sarah, Happy told me I will play with the cat. You will not play with the cat today. Ha! Nikajifanya tu kama napuuzia, nikamwambia tuchane nywele, tufanye nini? Namtoa haraka haraka Ala, shuke chini sasa nimpoze huyu Sara. Baadaye Sara analeta habari ya kwamba Happy utanisindikiza baadaye dukani. Nikamwambia mkinisikiliza na mimi nitawasikiliza. Kama mnisikilizi basi. So later Sarah was telling me, Happy, will you go with me to the dukan, to the shop today? I said, if you listen to me, I will listen to you. And we will see that later. But first of all, everyone has to get ready, okay? Nikamwambia kila mtu sasa tujiandae wote. Tutaangalia baadaye kama itakuwa au haitakuwa. Sasa Ala alivyomwambia Ala kwamba Happy amesema hata kupa paka wewe leo. He? Yupo. Basi Sara akaniambiaje?
Sara akasema, "Happy, did you tell Ala that I will not have the cat today?" Sasa mimi nataka nimjibu nisiwe mbele ya Ala. So Sarah is like telling me, "Happy, did you tell Ala that I will not have the cat?" Yani hapo umesema mimi sitakuwa na paka leo, atacheza naye Ala tu. Nikawa namfanya huyu Ala aondoke ili niongee na Sara peke yake, kwa sababu nikisema no nitamkwaza Ala. Kwa hiyo inabidi niwe mnafiki kidogo, Ala aondoke nibaki na Sara. So Sara, Ala alivyoondoka, Sara, "Sarah, don't you know the trouble I'm getting? She is not going to school. She was not ready to go to school today. I'm trying to say this so she can go to school." Ah, Sara alikuwa anacheka. Nikamwambia, "Sara, unajua shida ninayopitia. Nasema haya yote huyu avae nguo ili aende shuleni. Sina maana ya kumnyima kuwanyima paka, kwamba kukunyima paka wewe akacheza naye yule, hapana. Point ni kwamba avae tu nguo ili aende shuleni." Okay, Happy, so tutaenda baadaye dukani. So Happy, we shall go to dukani, to the shop later. I said, we shall see when you come back from school. Tulipomaliza hapo, jamani, huwezi kuamini ugomvi umeishaje, hata sielewi. Waliposhuka chini, hata sijaona huyu Ala kung'ang'ania paka, sijaona Sara kung'ang'ania paka, wakabaki hapo wanaangalia TV na Amudi sijamwona kuchechemea. Muda umefika wa basi, hakuna aliyebisha. Na dada yao ndio alikuwa mwisho kumwamsha, naenda kumwamsha. Mara ya kwanza hakuamka mpaka wenzao wamekula wamevaa, hataki kuamka. Baadaye nikaenda kumwamsha ni akaamka. So guys, after they had done everything, I didn't see anyone. Mimi naongea nao English na Kiarabu kidogo, hawajui Kiswahili, hawajui kinini sijui Kiarabu. Kwa hiyo nitafanyaje? Na mix Kiarabu kidogo sana, lakini zaidi ni Kizungu hichi hichi broken Kizungu changu. Basi Sara, Ala, ugomvi ukaisha hapo. Ninajua kabisa wakishaenda shuleni wakirudi hamna tena kichwani, ile hasira inakuwa imeondoka. Guys, sijui kama umepata point kwenye video yangu ya leo. I don't know if you have got this point. They all went to school today, but Amudi and Ala, they were not ready to go to school. Hawajui English, pole pole sana. Mtihani, lakini ndio hivyo pole pole tu. Pole pole. So guys, seriously speaking, yani kuna muda watoto wanaamka wataki kwenda shule. Yani leo kidogo kidogo watoto wasiende shule, lakini namshukuru Mungu ameenda. Yani namshukuru Mungu kwa sababu na kama mtu angebisha mpaka dakika ya mwisho, ningefungia paka, ningechukua remote, muda wangu ukifika kulala ningeenda zangu juu kulala. Kuna siku dada yake hivyo hivyo ameumwa siku 2, tumemwachia amelala siku 2. Siku nyingine anataka tena aendelee kulala, nikamwambia nenda shule. Hivi hapa unajiendekeza tu kulala, usilale sana, nenda shule. Akakataa. Madam akaniambia, "Chukua remote, ficha remote." Hiyo ya paka akusema, ila mimi mwenyewe tu nikajiongeza, nikamchukua paka nikaenda kumfungia ofisini kwake madam, nikachukua remote, nikamwambia umeamua kubaki usiende shule, usitegemee kuna kuangalia TV, kuna kucheza na paka. Na sitaki unisumbue chumbani kwangu. There was this moment, this her elder sister, she refused to go to school. It was 2 days she was sick, yes. We let her to sleep like 2 days. Then the third day she doesn't want to go to school. She just wants to sleep and sleep. Then I told her mom. She told her, you have to go to school. She tried, by the way. She refused. She was like, now this is old rules. Mamake siku hiyo alimshawishi kweli, akamwambia inabidi uende shuleni, unatakiwa uende shuleni. Akamjibu kwenye voice kwamba yani hizo sheria za zamani sasa hizo yani. Unaona watoto? Mamake akamwambia usipoenda shuleni utakuwa grounded. Sana rafiki yake hapo jirani akamwambia hautaenda pale siku 3, na Happy leo chukua TV, I mean chukua remote. Na mimi nikajiongeza na paka nikamfungia ndani. So I locked the cat, I took the TV, the remote.
I went to sleep and I told her, "Don't disturb me when I am sleeping. Usije ukanisumbua ninavyoenda kulala, niache. Wewe umeamua usiende shule." So I told her, You don't want to go to school. Okay. You are a sick person. Go and sleep." Zubeda, Amudi wewe leo kanichekesha sana. Na nilikuwa nacheka sitaki aniangalie nacheka kwa sababu vituko alivyoleta nitamani ni rekodi. Lakini sikutaka agundue. Umeona eh? Basi mamake alivyorudi kazini siku hiyo, siku 3 aliambiwa asitoke kwenda kucheza na rafiki yake hapo jirani. She was not going to play for 3 days. So hiyo adhabu hiyo ilimuumiza. Siku zilizofuata akawa anaenda shule na akaniambia, "Epi nitabadilika. Nitabadilika." I said, "Okay, if you change, there is no problem. But if you don't change, you listen to yourself, do whatever you want, but you will see what happens in this house." Kwa hiyo basi, eh? Watoto, naomba Mungu wao watoto wakue haraka haraka ili wajitambue, nisiumize kichwa. Kama Mungu atanijalia kukaa muda mrefu. Guys, I pray that these kids, they will get senses, eh? As long as I'm here, when they become to their understanding, like, yani utakapofikia ule umri wa kujitambua, hawatanipa shida. They will not give me trouble every time I have to convince them. Sasa leo namsimulia Mariam. Unaona mdogo wako leo anasema hataki kwenda shuleni kwa sababu mama yako amemuudhi. Nibidi nimbembeleze, nikamwambia ikabidi nimshawishi. Epi, kwa nini umemshawishi? Ungenisubiri niamke, angeona nitakachomfanya. Ha! Nikamwambia. So her sister, I told her sister this story that today your sister, she was not ready to go to school because of your mom. So I had to convince her to go to school. You see how I am, you give me headache? Then she said, "Why did you convince her? You should have left me to teach her a lesson." I said, "No, we should not do that. If we become so hard, she will not go to school." Yaani unafikiri ukiwa mkali sana ndio mtoto ataenda shule? Mwingine hata kusikia ng'o, akusikii ng'o. Hata ukisema muache kibao kimoja atalia na hataenda. Yaani ni bora tu bembeleze tu, bembeleze tu hivyo. Lakini dada yake alisema ningeniachia nimuonyeshe. So guys, it's challenging. It's not like being very hard on them they can listen. No, they will not listen. And for me now, I have to use the other powers like this Timo remote, cat to hide them like this. And another thing, like Ala, eh? Today amesema hivi nilimwambia tutaenda dukani, akaniambia mimi sina pesa, ndio nikamwambia mimi nitakununulia. Akasema hivi utanunulia hata kitu cha gharama? Usichague kitu cha gharama, kitu cha bei nafuu tu, hivi vipi vipi, si bei rahisi tu, nitakununulia. Eh? So Hala was like happy. Oh, you will go to dukani with me, but I don't have money. I said, I will buy for you. She was like, will you buy for me expensive things? Even if expensive things? I said, no. Sweet things, they are not expensive. I can buy it for you. So she was telling her sister Sarah, happy, she will go with me to the shop and she will buy me things because I've listened to her. Yeah. Anamwambia dadake eti Epi ataenda na mimi dukani kwa sababu ataenda na mimi dukani ananunulia vitu kwa sababu nimemsikiliza. Utafikiri nina pesa. Lakini kama tu ameenda shuleni, hata nikitoa tu baisa mbili kumnunulia tu vipipi, haina shida. Ilimradi tu amefanya kazi yangu kuwa nyepesi. Guys, it's fine if I will spend my 2 riyals to buy something because she listened to me. And I told her, yes, because you have listened. If you listen every day like this, no problem, I can buy for you. Nawaambieni mkinisikiliza kila siku, hamna shida, mimi nitawanunulieni. Ila tu muende shule. Bora muache kula, muende shule. So it's better for them not to eat than going to school. So guys, point yangu ni hiyo. Kina Shagala, kitu cha kwanza, watoto akisema anaumwa, muangalie kwa makini sana. Guys, number one, if a kid is saying he's sick, she's sick, be very careful. Maybe she's sick, he's sick. If you force her, him, something happens, you'll be blamed.
And don't let the kid go to school without her mom or her dad concerns. Usimruhusu mtoto kwenda shuleni bila ruhusa ya baba yake, mama yake, kama anaumwa. Lakini kama haumwi, umeshagundua haumwi, alafu analeta too much trouble, mwambie mama yake, mwambie baba yake hataki kwenda shule nini. Siku nyingine utasikia tu mama yake, mwache, mwache tu leo asiende shule. Bora hiyo ruhusa itoke kwa mama yake. Na it's better. Usichukue dawa ukaanza kumpa mtoto, huwezi kujua. Subiri ushauri wa mama yake kama amekwambia mpe dawa au vipi. Guys, do not give kids medicine before you ask. Kama huyo Shagala kweli alimpa dawa, imemletea usingizi, amelala kwenye basi, amefariki. Tuwe makini jamani, it's not easy. Be very careful. Oh. Hiyo point ya pili, mtoto akiumwa mchunguze. Kingine fake fake hizi na fake fake, mchunguze kimakini. Na hii kubembeleza, tuendelee kuwabembeleza hivyo hivyo. Hakuna jinsi. So guys, thank you so much for watching. That's all I wanted to share today. Asante sana kwa kuangalia. Ndicho nilichotaka kushare siku ya leo. Kwa hiyo basi, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Don't forget guys to like, share, subscribe, comment and subscribe. See you soon guys. Mimi nawaacha. Nataka nikafanye kitu. Nikapike chakula cha madamu. Nataka nikapike chakula cha madamu, sijui napika nini. Guys, I leave you in peace. Take care guys. Take care guys. Can I take a picture here? It's nice, huh? Guys, where? I want to take a picture. I don't know how. A screenshot. Hii video haikuwa ya leo. Guys, see you. Bye bye. Zubeda umecheka kweli kweli. Ah, watoto hatari wanaigiza. Mtoto anatambaa kujifanya anaumwa. Hajui na mimi nimepitia huko huko. Bye guys, thank you so much.